Naam, ikiwa ni siku ya saba kati ya siku 21 za maombolezo ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye alifariki Machi 17 mwaka huu kwa ugonjwa wa moyo katika hospitali ya Mzena iliyopo jijini Dar es Salaam. Na siku ya leo ilikuwa ni zamu ya wananchi wa Mwanza kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa hayati John Pombe Magufuli katika uwanja wa CCM Kirumba, na baada ya pale mwili ukapitishwa katika baadhi ya maeneo ya barabara za Mwanza, na wananchi, umati wa wananchi ambao walijitokeza kutoa heshima zao za mwisho walipata fursa ya kuaga kwa mara ya mwisho mwili wa mpendwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na baada ya hapo mwili ukawa unaelekea mkoani Geita kwa ajili ya shughuli za kuaga siku ya kesho na siku ya Ijumaa kumaliza maziko. Nikukaribishe katika kipindi cha Spoti Starehe. Ikiwa katika kipindi hiki cha maombolezo tutazungumza machache kuhusiana na masuala ya michezo. Kama unavyofahamu tupo katika kipindi cha maombolezo ya msiba mkubwa huu wa taifa baada ya kumpoteza kiongozi rais wa wanyonge, kipenzi cha Watanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na taarifa ambazo tutazitazama kwa siku ya leo ni pamoja na timu ya taifa ya Tanzania iliondoka siku ya jana kuelekea nchini Equatorial Guinea tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya timu ya Equatorial Guinea. Tutakwenda kukusomea majina ya wachezaji ambao wamesafiri na timu, lakini pia utakwenda kumsikiliza Mbwana Ali Samatta akizungumzia mchezo huo pamoja na namna ambavyo anamfahamu kocha Poulsen, lakini pia kocha Poulsen mwenyewe naye amezungumza kuelekea katika mchezo huo. Ikumbukwe tulitoka kupoteza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Kenya, lakini mchezo wa marudiano haukufanikiwa kucheza kutokana na msiba ambao ulitokea hapa nchini Tanzania. Na kama tunavyofahamu, soka lilisimamishwa kwa wiki mbili kufuatia msiba huu ambao umelikumba taifa la Tanzania. Pia tutakwenda kutazama taarifa ya timu ya Azam imeendelea kujifua katika viwanja vya Chamazi kujiandaa na michezo ya ligi ambayo inafuata kwa upande wa timu hiyo. Lakini pia tutakwenda kutazama taarifa ya kocha Sven. Inasemekana hizi ni tetesi kwamba ameipeleka klabu ya soka ya Simba katika mahakama ya usuluhishi wa kimichezo, yani CAS, ambayo ipo chini ya shirikisho la kabumbu la mpira duniani FIFA, kwa kile anachokidai kwamba kuna madeni yake ama madai yake ambayo alitakiwa apewe baada ya kuachana na timu ya Simba. Tutakwenda kuitazama pia taarifa hiyo, lakini pia tutakwenda kuitazama taarifa ya ratiba ya michezo kufuzu AFCON ambayo inachezwa kuanzia siku ya kesho, pamoja na taarifa ya Shishimbi kutema cheche kidogo ama kuzungumzia mchezo wao ambao utachezwa mwezi wa 4 dhidi ya timu ya Simba. Kikubwa ambacho amekisema, anasema kwamba Simba lazima wakae kwa Mkapa, na ule usemi wa Simba ambao wanasema kwa Mkapa toki mtu utafanikiwa. Majibu yote yatakuwa katika mchezo huu ambao utapigwa mwezi wa 4. Ama kwa hakika itakuwa ni mechi ya kufa na kupona, yani ile do or die kwa upande wa timu ya Simba ndio itakuwa siku hiyo. Kimataifa pia yapo mengi, lakini pia tutaenda kutazama taarifa kubwa ambayo inamhusu nyota Cristiano Ronaldo. Inasemekana kwamba timu ya Juventus imemweka sokoni Cristiano Ronaldo kutokana na kile ambacho baada ya kutoka katika michuano ya klabu bingwa Ulaya maarufu kama UEFA Champions League ambayo Juventus waliitegemea kwa kiasi kikubwa, kwa sababu nyota ya Ronaldo ni kubwa, huenda akawaingizia mapato mengi kama wangefuzu katika hatua za mbali zaidi, lakini katika hali ya kushangaza wanatupwa nje ya michuano na timu ya Juventus. Tutakwenda kuitazama pia taarifa hiyo, lakini pia Gareth Bale aweka wazi kitu ambacho kimemrudisha timu ya Tottenham. Ni kitu gani hicho? Tutakwenda kukifahamu pamoja na taarifa nyingi kede kede ambazo tutakwenda kuzijadili kwa pamoja, na kusituungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati wa kipindi hichi. Mimi naitwa Yusuf Digosi na mrusha matangazo ni Idi Lugendo. Moja kwa moja tukianza kutazama taarifa kubwa ambazo tunazo kwa siku ya leo ni taarifa ya timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, imeondoka siku ya jana kuelekea nchini Equatorial Guinea ikitokea pale nchini Kenya ambapo ilikuwa imeweka kambi na wameondoka kwa ajili ya mchezo dhidi ya timu ya Equatorial Guinea, mchezo ambao utapigwa huko Equatorial Guinea ikiwa ni mechi ya kufuzu AFCON. Kibarua kingine hiki kwa kocha Kim Poulsen baada ya kupoteza bao 2-1 katika mchezo wa kirafiki ambao tulicheza na timu ya Kenya.
Na mchezo ambao ilibidi tucheze marejeano katika uwanja wa Mkapa, lakini mchezo huo ulihairishwa kutokana na msiba mkubwa ambao umelikumba taifa la Tanzania kuondokewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kikosi ambacho kimeondoka na timu kutoka Kenya kuelekea huko nchini Equatorial Guinea ni pamoja na magolikipa ni Aishi Salum Manula ambaye anacheza timu ya Simba. Yupo Metacha Mnata kutokea Young Africans pamoja na Juma K Juma Kaseja, Tanzania wani wa miaka hiyo ambaye alikuwa akicheza timu ya Simba, kwa sasa yupo timu ya KMC. Yupo Israel Mwenda katika upande wa beki ya kulia pamoja na Shomari Kapombe ambaye anacheza Simba. Israel Mwenda yupo KMC na pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anacheza timu ya Young Africans. Kevin Yondani kutokea Polisi Tanzania, Kenneth Wilson Juma ambaye anakipiga katika timu ya Simba. Laurent Alfred Lusajo, huyu ni Central Defense Midfielder. Huyu ni Laurent Alfred Laurent kutokea timu ya Azam pamoja na Mohamed Hussein katika eneo la kushoto, beki ya kushoto Simba. Nickson Kibabage anachezea timu ya Youssoufia FC kutokea huko nchini Morocco. Yupo Yasir Mustafa kutokea timu ya Young Africans, timu ya wananchi. Yupo Simon Msuva katika eneo la ushambuliaji, Hassan Dilunga kutoka Simba, Mzamiru Yasin Simba, Jonas Mkude Simba, Himid Mao Mkami anachezea timu ya El Entag Sports Club ya huko nchini Misri. Mbwana Samatta, Idi Selemani Nado, Farid Musa Maliki, Thomas Ulimwengu, John Raphael Bocco, Yohana Mkomola, Shaban Idi Chilunda, Deus David Kaseke, Abdalla Hamisi Suleiman pamoja na Ayubu Lianga kutokea timu ya Azam. Hiki ndio kikosi cha wachezaji wa timu ya taifa Tanzania ambacho kimeondoka kuelekea nchini Equatorial Guinea kwa ajili ya mchezo huo wa kufuzu AFCON. Je, tutafanikiwa? Majibu yote yatakuwa ndani ya dakika hizo 90 ambazo zitaamua nani anaondoka na alama tatu katika mchezo huo muhimu kabisa. Sasa siku ya jana wakati timu ya taifa Tanzania ikiondoka kutokea hapo uwanja wa kimataifa wa uwanja wa ndege wa kimataifa nchini Kenya kuelekea huko Equatorial Guinea, kocha Kim Poulsen pamoja na nahodha Mbwana Samatta walizungumza machache kuelekea katika safari yao hiyo ya mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya timu ya Equatorial Guinea. Tunaanza kumsikiliza nahodha Mbwana Samatta Popa ambaye anakipiga katika timu ya Fenerbahce ya nchini Ugiriki. Yeye anasemaje na anazungumziaje uwezo wa kocha Poulsen na anamfahamu vipi kocha Kim Poulsen? Samatta.
Naweza kusema kwamba nimefanya kazi na Kim kipindi ambacho alikuwa anafanya kazi na timu ya taifa, lakini vile vile timu za vijana. Ni kocha ambaye siku zote yuko vizuri, naweza kusema namkubali. Ni kocha ambaye ana muono, ni kocha ambaye anajaribu kupambana kuweza kupata matokeo katika kila mchezo, na mfumo wake pia naweza kusema na ufahamu kwa sababu nimeshawahi kufanya naye kazi. Na imani mchezo ambao tunaenda kucheza utakuwa mgumu kwa sababu ni do or die, ni mchezo wetu wa fainali ambao pia Equatorial Guinea wanalifahamu hilo na wanacheza nyumbani. Kwa hiyo wanataka kutumia kila ambacho wanaweza kukitumia ili waweze kupata matokeo katika mchezo wetu. Tumejiandaa vizuri. Mwalimu amekuwa na timu karibuni kwa wiki mbili, nafikiri ameiandaa timu vizuri kwa ajili ya kwenda kupambana katika mchezo huu, na tunafahamu kwamba mchezo huu ndo ambao utatupa sisi nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya Afrika kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hatutoenda kupambana kizembe. Tunajua nini tunachoenda kukifanya na tutapambana tuweze kupata matokeo.
Naam, Mbwana Samatta huyo akizungumzia safari yao hiyo kuelekea kule Equatorial Guinea kwa ajili ya mchezo huo, lakini pia amezungumzia uwezo wa kocha Kim Poulsen pamoja na namna ambavyo anamfahamu kocha Poulsen kwa sababu alishawahi kufanya naye kazi kama mchezaji. Naye kocha Kim Poulsen ana kipi cha kuwaambia Watanzania kuelekea katika mchezo huo?
We are going to Equatorial Guinea, knowing our position, we have to come from behind. So we are there to get something out of the game. And of course, a win will be fantastic. A draw could still keep the exciting of the last round. So I think the players are prepared well. Again, I still need to see them in some games, so it's going to be exciting. But I also feel that the players, they're very much professional, and they want to achieve a ticket to the AFCON, because that's every football player's dream, is to come to the AFCON. And one thing is for sure, that we will show a competitive side when we play the game on the 25th, and we are all looking forward to that game.
Kocha huyo Kim Poulsen kizungumza machache katika safari yao hiyo ya kuelekea huko nchini Equatorial Guinea. Tuwatakie tu kila la heri timu ya taifa Tanzania ili tuweze tena kufuzu kwa mara nyingine michuano hii ya AFCON, kwani itaendelea kutuongezea uzoefu, kwa sababu kadri tunavyocheza michuano hii mara nyingi zaidi basi ndio uzoefu huwa unaongezeka. Basi tukiachana na taarifa hiyo, tunakwenda kuitazama taifa ya miamba ya soka hii, matajiri wa jiji la Chamazi Azam FC wameendelea na mazoezi ya kujifua na michezo ambayo itafuata kwa upande wao. Nazungumzia michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na mchezo wa kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation. Wanaonekana hao vijana wa Azam wakijifua katika uwanja huo wa Chamazi ikiwa wanajiandaandaa na michuano ya ligi kuu pamoja na FA. Namuona hapo Aggrey Morris akiwa na kijana huyo wakiwa wanapasha misuli joto kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri kabisa ili wakirudi. Daniel Amoah huyo kutokea nchini Ghana akiwa naye anapashapasha misuli ili hata kama watakaporejea basi wasianze na moja. Of course ni jambo zuri kwa sababu ligi imesimama kwa wiki mbili, lakini sio sababu kwa nyinyi kama timu na nyinyi ku relax, kwa sababu mkirejea pale mambo yanakuwa ni mchaka mchaka kwelikweli. Kama utakumbuka ligi ikiwa inasimama mambo yalikuwa ni mazuri kwelikweli. Simba alitoka kubana mbavu na timu ya Tanzania Prisons baada ya kutoka sare ya bao 1-1. Almanusra apoteze baada ya Luis Jose Miquissone kuchomoa dakika za mwisho kabisa, moja katika mchezo mzuri. Lakini pia Yanga naye alitoka kupoteza mchezo na Coastal Union mpaka wanamfukuza kocha Cedric Kaze, na sasa kocha Juma Mwambusi ndo atakuwa kikaimu kaimu pale muda huu Yanga wakiwa wanatafuta kocha mkuu ambaye atakuja kukiongoza kikosi hicho cha timu ya wananchi. Ngoja tuone Yanga chini ya Mwambusi, kwa sababu tumeona mara kadhaa Mwambusi alikuwa kikaimu kama kocha mkuu na Yanga imekuwa ikiwa ikifanya vizuri hata kabla kocha Kaze hajaja, timu ilikuwa chini ya Mwambusi na ilionekana kufanya vizuri. Tukiachana na taarifa hiyo, tunakwenda kuitazama taarifa ya ratiba ya michezo ya kufuzu AFCON ya raundi ya tano. Kwa haraka haraka hapa nikikusomea tarehe 24, yani leo hii kuna mchezo wa Uganda dhidi ya Burkina Faso. Huu ni mchezo wa kundi B. South Sudan dhidi ya Malawi kundi B, Ethiopia dhidi ya Madagascar kundi K, na Rwanda dhidi ya Msumbiji kundi F, Guinea na Mali saa 10 kundi A, Sao Tome and Prince na Sudan kundi C. Siku ya kesho Komoro na Togo kundi G, na mchezo wa kundi C South Africa dhidi ya Ghana, Gabon na DRC Congo, Gambia na Angola, Kenya dhidi ya Misri, Botswana watacheza na Zimbabwe, Zambia dhidi ya Algeria, za Libya na Tunisia, na Equatorial Guinea na Tanzania saa 1 Group J. Tanzania tupo na Libya, Zambia pamoja na Equatorial Guinea. Hilo ndo kundi letu ambalo linacheza katika ile michuano ya kufuzu AFCON. Tarehe 26 Alhamis, siku ya Ijumaa, Burundi na Afrika ya Kati, Eswatini na Guinea Bissau, Cape Verde na Cameroon, Niger, Cote d'Ivoire, Mauritania, Morocco, Lesotho na Benin dhidi ya timu ya Nigeria. Hiyo ndo ratiba ya michuano ya kufuzu AFCON katika bara hili la Afrika. Kama tunavyofahamu tena, safari hii kidogo zile hatua za kufuzu zimekuwa nyepesi kidogo, kwa sababu timu mbili zitakazofanya vizuri katika makundi hayo basi zitafuzu moja kwa moja michuano ya AFCON kama tulivyofanya Tanzania katika michuano ambayo iliyopita. Tulifanikiwa kwenda sisi pamoja na timu ya Uganda katika michuano hiyo ya AFCON. Na basi Mungu awe nasi upande wetu mwaka huu ili tuweze kufuzu tena katika michuano hiyo. Na taarifa nyingine bwana ni taarifa ya Shishimbi, amezungumzia mchezo wao dhidi ya timu ya Simba. Anasema kwamba wao lazima watawafunga timu ya Simba katika mchezo huo dhidi ya AS Vita, ingawa amekiri kwamba Simba wanakuwa ugumu sana wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini anasema safari hii wao wanataka alama 6 tu ili waweze kufuzu katika hatua inayofuata, jambo ambalo linawezekana kama watashinda mchezo wao dhidi ya Simba. Shimbi anasema, nikimnukuu, anasema tuna michezo miwili imebaki kukamilisha ratiba ya hatua hii ya makundi ili tufuzu robo fainali. Lazima tushinde michezo hiyo dhidi ya Simba na El Merreikh, hivyo tutajitahidi kufanya hivyo. Hayo ni maneno ya Papi Kabamba Shishimbi, moja kati ya viungo bora kabisa ambao amewahi kucheza hapa Tanzania akiwa na timu ya Young Africans. Alifanya vizuri lakini baada ya mkataba wake kumalizika basi akatimkia katika timu ya nyumbani, timu ya AS Vita. Na tukimaliza maliza katika habari za hapa nyumbani bwana, kuna taarifa hii ya kocha wa Simba, aliyekuwa kocha wa Simba Sven Vandenbroeck kupeleka madai katika mahakama ya usuluhishi wa kimichezo CAS kwa kile ambacho anakidai kwamba bado ana madeni yake ambayo klabu ya Simba haijamtimizia. Sven Vandenbroeck anatajwa kuidai Simba baadhi ya pesa za bonus na mshahara ikiwemo ya msimu 2019-2020, huku chanzo cha kuaminika cha taarifa kikieleza kuwa aliahidiwa mara nyingi, lakini fedha hizo hazikumfikia tangu kuondoka kwake. Kwa mujibu wa chanzo hicho kinaendelea kueleza kwamba bonansi hizo zilisimamishwa tangu Agosti 4 mwaka jana, na ameshaomba mara nyingi kwa njia ya mdomo, lakini amekuwa akipigwa kalenda ama akiahidiwa kwamba atapewa, atapewa, lakini mpaka leo bado hajapata. Hivyo ameona ni busara kama atakwenda kupeleka madai yake hayo katika FIFA. Lakini hizi ni tetesi, sio taarifa ambazo zimethibitishwa. Kama unavyofahamu katika soka, tetesi nazo ni miongoni mwa taarifa ambazo wapenzi wengi wa soka wanatamani kuzifahamu. Kwa hiyo hizi ni tetesi, tutaendelea kufuatilia kujua undani zaidi wa taarifa hii. Kwa hiyo endelea kusalia nasi hapo hapo kunako chaneli yetu ya YouTube TimesMajira TV, lakini pia kaa karibu na platform zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, kote tunatumia TimesMajira TV ili uweze kupata taarifa zote ambazo tunakuwa tukikuletea. Miongoni mwao ni hii hapa ya kocha huyu wa Simba. Tunaendelea kufuatilia kujua, je, ni kweli kwamba Sven anawadai Simba na amewapeleka FIFA? Tutapata kukujuza. Kwa siku ya leo katika upande wa habari za hapa nyumbani tumemaliza moja kwa moja tukianza kutazama yale ambayo tunayo katika upande wa kimataifa. Ni pamoja na timu ya Juventus bwana imemweka sokoni Cristiano Ronaldo kwa kile ambacho kinachodaiwa kwamba hawajapata faida tangu amsajili mchezaji huyo, kwa sababu wanaamini aina ya nyota kama Cristiano Ronaldo, mfungaji bora wa muda wote wa michuano ya UEFA Champions League, lakini pia ameshinda kombe hilo zaidi ya mara 5. Kama angeendelea kucheza na Juventus akiwa katika hatua za mbele zaidi, huenda Juve wangepata fedha nyingi, lakini Juventus wametoka hatua ya 16 bora tu, wametolewa na Juventus na FC Porto. Hivyo wanaona kabisa kwamba ni mzigo kwao, kwa sababu Ronaldo analipwa fedha nyingi sana. Kwa hiyo inaonekana kama umeshindwa kumhimili hivi gharama za Cristiano Ronaldo, hivyo wamemweka sokoni. Na timu ambazo zimehusishwa ni timu ya Manchester United, timu yake ya zamani, pamoja na vilabu vya huko Uchina. Kama tunavyofahamu, wa China ni miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zikitumia matumizi, zikiutoa kiasi kikubwa cha fedha kusajili wachezaji wakubwa kwa lengo la kuifanya ligi yao ifahamike zaidi. Tutakumbuka wachezaji kama kina Oscar, wakina Odion Ighalo, wakina Ezekiel Lavezzi, wakina Ramires, wote kule China wamefanikiwa kucheza kwa kile ambacho kina Carlos Tevez ni nguvu ya fedha ambayo vilabu vya Uchina vimekuwa vikitumia. Na utakumbuka Ronaldo kabla ya kujiunga na Juventus alikuwa akitakiwa na Shanghai Shenhua ya huko nchini China. Hivyo huenda sasa hivi wakarejea tena baada ya kupata taarifa hiyo kwamba Ronaldo amewekwa sokoni na Juve. Lakini pia kwingineko, klabu ya Bayer Leverkusen imemfuta kazi kocha wake Peter Bosz kutokana na mwenendo mbaya wa timu katika Bundesliga. Hansi Wolf akisaidiana na mchezaji wa zamani wa timu hiyo Peter Hermann ndio amepewa mikoba ya kukinoa kikosi hicho cha Bayer Leverkusen. Leverkusen walianza vizuri katika michezo 10 ya mwanzo, walikuwa hawajapoteza hata mchezo mmoja, lakini baada ya hapo mambo yameonekana kwenda kombo kwa upande wao na wameamua kumfukuza kocha huyu Peter Bosz. Kwingineko, mshambuliaji wa Tottenham Hotspur Gareth Bale ambaye yupo kwa mkopo akitokea timu ya Real Madrid ameweka wazi sababu ambayo ilimfanya yeye kurejea katika ligi ya Uingereza. Anasema kwamba alirejea katika ligi ya Uingereza ili aweze kupata ule utimamu wa kiuchezaji ama utimamu wa kimwili, wenyewe wanaita fitness, ili aweze kucheza katika michuano ya Euro 2021 ambayo kimsingi ilitakiwa ifanyike 2020, ila kutokana na masuala ya corona kidogo ikasogezwa mbele. Kwa hiyo ni Euro 2020 lakini inachezwa 2021. Bale anasema mpango wangu ilikuwa nije Spurs kucheza mpira ili niwe fiti kwa ajili ya Euro. Mpango wa awali bado hupo. Ilikuwa nije Spurs kucheza msimu mmoja tu na nirudi Real Madrid ambako nimebakisha mkataba wa mwaka mmoja. Hayo ni maneno ya Gareth Bale akiambia kimoja ya chombo cha habari cha huko nchini Uingereza baada ya kumuuliza kwamba ana mpango wa kusaini mkataba moja kwa moja kuendelea kuitumikia Tottenham Hotspur. Hayo ndio alikuwa majibu yake. Ni hayo tu kwa siku ya leo ambayo tumekuandalia katika meza yetu ya michezo ya kipindi cha Sport Starehe, ikiwa tupo katika kipindi cha maombolezo ya msiba mkubwa wa kitaifa baada ya kuondokewa na rais wetu kipenzi cha Watanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hayati John Joseph Pombe Magufuli. Siku ya leo wananchi wa Mwanza walipata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho katika uwanja wa CCM Kirumba pale. Baada ya hapo mwili ulipitishwa kwenye baadhi ya barabara na mitaa ya Mwanza na sasa hivi upo njiani ukielekea mkoani Geita, ambapo siku ya kesho kutakuwa na shughuli za kuaga katika uwanja wa Magufuli, uwanja ambao walikuwa wanaanza kuujenga katika mkoa huo wa Geita, na siku ya kesho ndio utatumika katika zile shughuli za kuaga mwili huo, na siku ya Ijumaa mwili wa mpendwa wetu utapumzishwa huko nyumbani kwao Chato. Endelea kusalia nasi katika chaneli yetu ya YouTube ya TimesMajira TV ili uweze kupata matukio haya yote ya shughuli hii nzima ya uagaji wa mwili wa Dr. John Pombe Magufuli kupitia live program ya TimesMajira TV. Kwa leo sina la ziada. Naitwa Yusuf Digosi, nyuma ya kamera na mrusha matangazo alikuwa ni Idi Rugendo. Kwa heri na kutakia siku njema.